Nimefurahi kuwaona. Madam Vai, mimi leo siongei na wewe, naongea tu na hawa. Wewe tunakutana hawa, tumekutana mara ya mwisho 2021 kwenye graduation. Kwa hiyo baada ya hapo hatukuwahi kukutana tena, labda kupishana na watu wachache wachache njiani. Alafu katika darasa ambalo hawanitembelei ni hawa, hamnitembelei, si kwa nini? Niliwakwaza eti? Niliwakwaza jamani? Kama nimewakwaza mnisamee, mwe mnanitembelea kwa sababu wanafurahi kuwaona. Kwa basi nimefurahi kukutana na nyie, lakini pia nimefurahi leo mmejifunza. Hapa Saclight tulianza mwaka jana kukutana na zile cohorts ambao mnakuwa mmeondoka. Cohort 1 ni wale waliomaliza 2021, 2019. Cohort 2 wale waliomaliza 2020 na cohort 3 ni wale ambao mmemaliza 2021. Kwa hiyo hii tumeshaifanya kama kacha yetu, tutakuwa tunaendelea 4 5 mpaka Mungu atakavyotujalia. Nimefurahi leo mmejifunza vitu vingi. Kwa kweli mmejifunza, si ndio? Yes, nimejifunza vitu vingi, lakini nimefurahi pia nimewaona mkiwa na afya njema, mkiwa mmekuwa wakubwa na wengi mmejitambulisha. Watu watatu tu ndio hamjajitambulisha ambao mmechelewa, lakini mmejitambulisha. Pia tumejua kwamba kuna mambo mengi ambayo mmekuwa mmeendelea kujifunza huko, pamoja kwamba mna vitu vichache sana ambavyo naona bado hamko vizuri, hamna confidence ile inavyotakiwa. Nyinyi ni watoto ambao mmemaliza form 4 mnaenda A level, kwa hiyo mnatakiwa muwe na confidence, muwe mnajiamini kwa sababu nyie ni wakubwa, si ndio? Nyie ni dada, nyie ni wakaka huko nyumbani. Kuna watu ambao wanawategemea kabisa, wanajua pale tuna dada zetu, tuna kaka zetu. Wazazi wenu wanawategemea, wanawaacha nyumbani, wanawaachia familia. Kwa hiyo mnatakiwa muwe na confidence, sawa eh? Muwe mnajiamini kwa sababu ninyi ni wakubwa. Alafu Saclight hatukuwafundisha kutojiamini. Kuanzia mwanzo tulikuwa tunawafundisha kujiamini, kujiamini, kujiamini mpaka siku ya mahafali tunaongelea kujiamini. Kwa hiyo muendelee kuwa mnajiamini. I wish tukija kukutana tena mmemaliza form 6 muwe mnajiamini zaidi ya hapa. Sawa, mnani promise mtakuwa mnajiamini? Yes. Na naamini wote mnaenda kumaliza form 6. Tumeshaambiwa pa mwache kukimbia kimbia, mwende mkasome level. Mnaogopa nini? Mmesoma miaka 4 sasa hivi mnakimbia miaka 2, mnataka kuikimbia nini kwenda chuoni? Nenda mkasome level, nyie umri wenu mdogo, sawa eh? Yes. Leo tumejifunza, tumefurahi. Naamini hatujakutana kwa bahati mbaya na kukutana kwetu kumekuwa na faida, lakini natamani mwalimu.